Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhurukenyatta, mtetezi ya walalaoe. Langu hakuna haja tubembelezane kwamba nitafurahisha watu. Lazima tukubaliane. Musione ya kwamba sasa Babu Owino at without RailaOdinga atakuna babu.
Hakuna babu.
Nataka tuwaambie ni ukweli.
Waambie.
Hii siasa ukitegemea mtu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakutegemea mtu yoyote ndiye akuwe RailaOdinga.
Kanyo.
Akifungwa jela,
RailaOdinga hakutegemea baba yake, hakutegemea mtu yoyote mwanasiasa kutoka Luo Nyanza, alipigania kama RailaOdinga akapata mahali imefika.
akiteswa jela.
So ukiona vinyangarika fulani anatuambia at without RailaOdinga hakuna babu. Babu is babu. Jinsi RailaOdinga alijenga yake. So tunaambia chama wewe baba yako kuna chama.
Oye, wacha
Tuambie baba yako pia kuna chama yako.
nani waambie
Nasema hivi.
Ongea.
jinga bana.
Langu nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Profesa Paul Ongili ni kijana mwenzetu na babu hakuna haki ya katiba kusupport mahali ambayo anaona kwamba ni sawa kwake kulingana kisiasa.
Nani aliongoza babu? Na ni dokta. Na ni dokta pia. Na ni doktero.
So Mheshimiwa Babu Owino, wewe uko na haki ya kikatiba ya kimsingi ya kwamba kusupport mtu ambao unataka kusupport. Wewe kijana ukisimama nyuma ukisupport mtu, oh, tuende left ni left, tuende right ni right. Ni siku gani wewe mwenyewe utapata kiti? Tuanzie hapo.
Si anaenda kupata.
Wewe mwenyewe siku gani utapata kiti? Wakati Babu Owino anajipanga, Mheshimiwa Ndindinyoro akawa hapa Central. Yeye pia kupiga kura. Kwa sababu yeye pia ni kijana anatafuta nafasi yake. So tukaange sisi kama vijana na akili kama ya kuku tufuate watu wengine. Wakati watu wanajipanga bwana. Lazima tujipange kama vijana. Mheshimiwa Paul Ongili anajipanga without Babu RailaOdinga, babu atachaguliwa hapa mbunge. Hiyo nimewaambia. Nimewaambia.
For now.
Nimewaambia.
Kwani oye, kuja hapa
Unaambia na sisi tunapiga kura.
Haya.
kuja hapa kwa line.
Nataka nirudie tena.
Watu ujinga bro.
Nataka nirudie tena. Nataka nirudie tena. Munasema hapa tuko na Embakasi Central, tuko na Embakasi West, tuko na Embakasi South.
Ule alishahara jana.
Kwa nini hizo constituency tatu?
Aliara jana.
Kidogo.
Mejja Donk aliara jana.
Kwa nini hizo constituency tatu? ODM haijawahi shinda hizo constituency tatu. Kama wao ni wanaume, RailaOdinga anajulikana Nairobi. Si ashinde pale, ashinde hapa kwa Mark Muriithi Mwenje, ashinde hapa kwa Mejja Donk.
Na akakuwa university president.
Kama yeye ndiye anadetermine hapa Nairobi.
Akakuwa university president.
My friend, kukua kwako tafadhali.
Uni president.
Kukua kwako Babu Owino hapa Embakasi East ni ujanja na akili ya Babu Owino.
Janja na janja ure.
Mtu asikudanganyi mambo ya ODM na RailaOdinga. Kukua Babu Owino hapa ni ujanja na akili ya Babu Owino ndiye anamfanya anakuwa hapa mbunge.
Na janja ure.
Kama si akili ya Babu Owino, angalia population wale ambao wako na kura hapa Embakasi East, utapata namba moja ni Mkikuyu. Alafu unatuambia nini? My friend, babu anatumia akili yake kupata hii kitu.
Kwanza wanamtamani. Wanaulizanga ataleta basari lini?
Wacha kutupanga bwana.
Wanaulizanga ataleta basari lini kwa sababu wanampenda.
Sasa swali yangu ni hii.
Wanampenda.
Sawa. Swali yangu ni hivi vijana. Imefika wakati sisi kama vijana.
Utapigwa hapa.
Imefika wakati kama vijana. Imefika wakati sisi kama vijana tuanze kujipanga kama vijana bila kusurutishwa.
Mapema. Mapema mapema.
Kuja ongea hiyo kitu inakusumbua bro. Acha kutusumbua. Bwana, usilete kifua. Sisi ni watu wa vifua. Bwana, unajua tunaweza kuweka kofi nipeleke kwa Bwana, mimi sipigi wangu mara mbili. Yaani msamehe, muachie. Sasa amesema na hawezi pigwa. Analeta hapa kichwa
Haya.
Yeah.
Mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Mheshimiwa Paul Ongili, ni wasaliti, tutawapanga.
Raila Amolo Odinga
Tutawaambia hii Jacaranda ya Paul Ongili, tutawapanga vizuri.
ni ya babu.
Hapa mahali tuko, ninarudia, ujanja ya Profesa Paul Ongili daktari ndiye anafanya anakuwa mbunge ya Embakasi East.
Ni ya Babu Owino.
Sasa huyo mwingine aongee.
Na kama wanajiamini, walete mbunge wao ama candidate wao 2027 na ODM. Wache kupangwa bwana.
Atajua jui. Atatoka mbio.
Hapa tunaabudu Babu Owino, hapa tunajua Paul Ongili, hapa tumejipanga.
Atatoka mbio.
Na ukikuja na candidate wapo jinsi wa ofisi kwa maneno amesema, utakimbia ndugu yangu.
Utatoka mbio.
Utakimbia sana.
Utatoka mbio.
Hapa utakimbia. Hapa.
Utabrrr.
Hapa.
Kama ule alikuwa anaitwa nani, alikuja kujaribu babu Muriithi.
Mridhi. Hapa mali tuko.
Alipigwa mawe.
Hapa ninarudia.
Asiusie Babu Owino uoga. Mtu asiusie Babu Owino
Kwani ni nani?
Yeye ni nani?
ujinga.
Yeye ni nani?
Babu Owino ako na katiba, haki ya katiba, na tunasimama nyuma yake vijana.
Malulo ngire.
Tumeadaiwa muda mrefu.
Babu Owino. Utatoka mbio.
Jambo langu ya mwisho
Wakuje, tunawangojea.
nikisema,
We are ready.
jambo langu ya mwisho
Kuna mtu
hapa hapa mahali tuko, tunataka kusema hivi,
nani wanapiga babu?
mambo ya Rigathi Gachagua,
Kacheza.
Farai farai.
toka hapo si
Huyo lazima asafishe ulimi yake.
mambo ya Deputy Geoffrey Rigathi Gachagua,
Asiende anasafisha tu ulimi tu. Kelele.
tunataka kusema hivi, mtu asikudanganye kwamba ati Gachagua ni mtu tu hivi hivi ataondolewa. Kama Ruto alikuwa anajiamini zaidi, si angechukua Kindiki awache Gachagua 2022?
Yes.
Kama nilikuwa najiamini kama William Ruto ya kwamba anaweza chaguliwa Central without Rigathi Gachagua. Tunataka kusema hivi kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mambo ya conmanship, uwalaghai, utapeli na ujinga ya kuwalaghai watu hapa Kenya lazima ifike kikomo 2027.
1 minute. Sawa. Acha niingie.
Hatuwezi kubali mambo ya utapeli. Mtu anakusaidia alafu unakuja kutuambia oh, huyu anafaa kupelekwa nyumbani. Tunaambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kaa kwenye kiti ya deputy kwa matako mawili.
Aendi. Aendi.
Mtu aje kutupimia maisha.
Na umaskini mingi
Wale wabunge wote 281 wao ni kibaraka, wao ni cartel, wao ndio wanakula pesa ya walalahoi, wao ndio wanakula pesa ya basari, wao ndio wanakula pesa ya maendeleo, wao ndio wanakula pesa ya sugar industry, wao ndio wanakula pesa ya majani chai, wao ndio wanakula pesa ya land.
Yes. Kweli.
Tunataka kusema hivi,
Gachagua wale.
tunataka kusema hivi, saa hii Alice Wahome aliuza title deed yetu, akajidanganya kwamba ati title deed imepotea. Tunataka kusema hivi, hakuna title deed yenye ilipotea. Title deed yenye iko, mtu ajipange kurudisha title deed kama wa Kenya. So sisi kama vijana.
Aendi.
Ah, bwana, wacha mtoto aongee.
Gachagua anaenda home. Hao watu wa TikTok hao. Order bwana.
Magi ang'o bwana?